Meli TV Updates.
Huko kwa engine room, hautakiwi utoke huko juu. Umeona? Hivyo vitu nataka kwenye mchoro viandikwe.
Naam, hiyo ni sauti ya naibu kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha usalama majanga ya moto, uzuiaji na uchunguzi, yani Fire Prevention and Investigation Unit, makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Dodoma, Fikiri Sala, amefanya ziara ya kukagua mifumo mbalimbali inayohusiana na masuala ya uokoaji katika miradi ya ujenzi na ukarabati wa meli ambayo inaendelea na iliyokwisha kukamilika katika bandari ya Mwanza Kusini.
Okay.
Akiongozana na kamanda wa zimamoto mkoa wa Mwanza Ambwene Mwakibete, amesema hii ni sehemu ya kazi yao ambapo mapema tu kabla ya kukamilika kwa mradi inawapaswa kukagua.
Lengo la ziara yetu kwenye mradi huu mkubwa wa ujenzi wa meli, kuna kipande chetu cha masuala ya uzuiaji wa matukio ya moto kwenye meli pamoja na mifumo mbalimbali ya kugundua moto na kuzima moto katika meli. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwatembelea wenzetu kwa ajili ya kuangalia kama katika huu ujenzi pia umelizingatia hilo, kwa sababu itakuwa ni meli ya abiria, itakuwa na njia ambazo wanapita abiria kuingia ndani ya meli na kutoka, lakini kuna sifa za milango ambazo zinatakiwa hiyo milango iwepo. Kwa mfano, mlango kwenye meli kama hiyo unatakiwa uwe na uwezo wa kuvumilia moto na kutoruhusu moshi kwa dakika 60. Ni sawa pia na milango ya engine room, isiwe na uwezo wa moto ukianzia engine room, kuna mifumo ya carbon dioxide ambayo inaweza ikazima yenyewe, lakini mlango unatakiwa usiruhusu moshi na moto kupita kutoka engine room na kusambaza moto kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kubwa la kuja kuangalia kipande chetu kile cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kama kimezingatiwa katika mradi huu.
Baada ya ukaguzi sasa, nini mmegundua pengine na mmewashauri nini?
Tulichogundua ni kwamba tumepata maelezo kutoka kwa wahusika kwamba kwa sasa huu mradi uko katika hatua za awali, na hii mifumo ya zimamoto na vifaa vya zimamoto huwa inafungwa au kuwekwa katika hatua za mwishoni kabisa, wakati meli inakuwa imekamilika au inakaribia kukamilika. Kwa hiyo kwa sasa tunachoweza kuona hapa, tunaweza tukaona hiyo mifumo kwenye michoro, lakini kutokana na uzoefu wetu na ujuzi ni kwamba tumewaeleza kwamba inatakiwa kiwe hiki hiki hiki, lakini kwa zaidi tutakiona kwenye michoro, lakini kugundua kuja kukagua kabisa na utendaji wake wa kazi wa hiyo mifumo na vifaa ni baada ya meli kukamilika.
Akizungumza kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu na meneja mradi wa ujenzi wa meli mpya, mkuu wa kitengo cha umeme na elektroniki mhandisi Elias Kivara, amesema yote yaliyopendekezwa yatafanyiwa kazi.
Mimi naitwa Engineer Elias Kivara, kwa niaba ya mkurugenzi wa kampuni yetu ndugu Eric Hamisi, tumewapokea wageni wetu hawa kutoka Jeshi la Zimamoto kitaifa. Wamekuja, tumewaonyesha na wamepata maelezo ya awali kuhusu system ya fire itakapokuwa, na wametoa na maelekezo yao cha kuzingatia, na tutashare ramani zile za michoro katika kipindi cha awali. Panapofaa kushauri, tutashauriana namna ya kufunga kutokana na experience yao ili iweze kuwa compatible. Hasa alichosisitiza tutengeneze mifumo ambayo ni compatible na ya kwao, ili ukiwa na emergency yoyote hata wao wanaweza kaja tukaunga, isije kawa nani sio compatible. Kwa hiyo ndicho kikubwa alichosisitiza, na tuko tayari kutoa ushirikiano na ili kufanikisha shughuli hiyo.
Hii ni Meli TV. Meli TV.